Harmonize.
Yaani wakubali wasikubali, Makonde ndio msanii bora sasa hivi Afrika Mashariki na Kati. Yaani iko hivyo. Anaendelea kubengi. Na idea mzuri ile katuni ile pale. Bonto ile. Nimependa sana ile idea.
Kijana mbunifu sana huyu.
Nimependa sana ile idea, nimependa mno. Au sio bana? Sio mnaingia ingia na mavazi utasema labda walinzi wa Spain huko mnachunga chunga mbuzi, sijui mnachunga ng'ombe. Why? Mtoto mdogo amechukua bonto, mabonto po Kariakoo kibao yale. Kibongo bongo hapa hamna hata mwenye idea ya kufanya ya mambo. Show zao zote wanaingia sijui mabigi maki sijui manini, aibu tupu. Mtoto kaenda Marekani kaenda kuonyesha kwamba mimi ni Mwafrika ninajielewa. Akachukua katuni ile anatengeza wazungu, amepiga nao show stage. Hakumtaka demu. Demu ni ile katuni. Idea bonga idea. Kila mmoja amependa ile idea. Ukiachana show, idea tu peke yake ile amechukua point 6.
Ya katuni ile.
Point 6 ugenini Marekani. Tumuombe Mungu. Mungu mbariki huyu kijana endelee kupaa na mbariki na maadui zake wote. Fu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Umeona Harmonize anazidi kutamba tu Ujerumani na Maferrari.
Acha atambe. Avimbi mabugati yale mafelali yanafunuka hivi kama yani kama kidari hivi cha kukuza boiler yani kinafunuka hivi. Hivi. Hatuna mbambamba, tunafanya kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametupa, kidogo kikubwa cha kwetu.
Harmonize.
Yaani wakubali wasikubali, Makonde ndio msanii bora sasa hivi Afrika Mashariki na Kati. Yaani iko hivyo. Lazima tuongee ukweli. Na ndio maana Singleagain imefanya vizuri pale. Wazungu wanacheza Singleagain. Wale unajua Singleagain Marekani imeshafika. Wanacheza hapa wanalia. Hamna kamera ya kusema eti hapa hapa apeleka hadi kule. Kamera inafanya hivi. Inawaonyesheni kabisa. Yaani hatutaki mbambamba tu tuanze kupiga laba hapa hapa laba hii mpaka a. Mambo kweli edit sisi hatutaki. Hatuwezi kuchukua show ya bara tukachanganya na show ya Harmonize tukasema Harmonize tukapiga show, mambo hatutaki. Sio watu wa Mungu bana wewe bana.
Kufeki. Mambo ya kufeki show hamna hiyo.
Hatutaki. Mambo hao wanaiweza wenyewe hao. Kudanganyana, kupigana pigana KO muda wote light au sio, baadhi mambo ya familia mnaingiliana. Twende kwenye kazi. Mwenzako ameenda Marekani, wewe umeenda Ujerumani. Mwenzako amechukua pointi 3, wewe umechukua pointi 0. Sifuri ugenini umechukua pointi 0. Issue ndogo tu. Kwani timu ngapi basi zinaenda ugenini zinachukua pointi 3, kwa sababu pointi zingine zinapigwa? Kwa hiyo ugenini kufungwa ni kitu cha kawaida na kula hela ni kitu cha kawaida. Mwambino amechukua pointi 0. Hata draw moja hajachukua. Makonde kachukua 3 zote Marekani pale.
Anapeta tu.
Sasa afu bado sasa. Leo nakiamsha sijui leo sijui kesho kutwa nakiamsha tena.
Kijana ameweka kambi Marekani.
Ana mambo mengi. Hajavaa mashuka Kimasai, hajavaa nini, kavaa leza lake, kapiga singlet lake, mecheni yake Konde Boy, anaendelea kubengi. Na idea mzuri ile katuni ile pale. Bonto ile. Nimependa sana ile idea.
Kijana mbunifu sana huyu.
Nimependa sana ile idea, nimependa mno. Au sio bana? Sio mnaingia ingia na mavazi utasema labda walinzi wa Spain huko mnachunga chunga mbuzi, sijui mnachunga ng'ombe. Why? Mtoto mdogo amechukua bonto, mabonto po Kariakoo kibao yale. Kibongo bongo hapa hamna hata mwenye idea ya kufanya ya mambo. Show zao zote wanaingia sijui mabigi maki sijui manini, aibu tupu. Mtoto kaenda Marekani kaenda kuonyesha kwamba mimi ni Mwafrika ninajielewa. Akachukua katuni ile anatengeza wazungu, amepiga nao show stage. Hakumtaka demu. Demu ni ile katuni. Idea bonga idea. Kila mmoja amependa ile idea. Ukiachana show, idea tu peke yake ile amechukua point 6.
Ya katuni ile.
Point 6 ugenini Marekani.
Na nimeona kuna wadada wazuri wameshika yale maandishi single boy.
Haya, Mwambino. Kuna mwandishi ameandika Zuena pale? Au Kwikwi?
Sema Konde Boy kapokelewa vizuri.
Ah, wewe vipi babu? Yule kajiandaa mtoto.
Konde Boy hajakurupuka kwenda.
Sasa je? Ah, Makonde anakurupuka vipi? Wewe bwana Makonde anakurupuka? Makonde kama ana. Kama anacho akurupukagi. Anagawana wenzake.
Tulitegemea kumuona Harmonize pale anamsimamisha mrembo wa kizungu pale.
Sasa mlembo si yule katuni? Mlembo nini? Wewe vipi? Kama ametumwa ukimgusa Harmonize uje hapa na umaumwa. Sasa nataka mambo hayo. Tumwambie wewe usiende kucheza na demu yote pale. Chukua katuni cheza nayo.
Mmemwambia.
Mziki sasa hivi una mambo mengi jamangu. Wewe vipi bana? Kuna mwanamuziki alikufa kwa sababu ya mic pale, anaimba tu amevuta hewa tu hivi. Chali. Chukua katuni cheza nayo. Na amemvesha katuni vizuri chopa amecheza nayo safi. Inapendeza. Tukienda Uingereza tunaenda kucheza na mipingo huko. Tunaweza kumchukua hata panya tunacheza nao stejini. Si ndogo, sio Makonde zetu panya. Ishi ndogo tu, idea tu. Watu wanafurahia tunapita hivi.
Unadhani kwa ubunifu huu wa Harmonize alionao unaleta picha gani kwa mashabiki na wadau wa muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Picha ya mbele kabisa. Ukurasa wa mbele kabisa ndio inaleta picha hiyo kwamba anatazama kama kioo cha jamii, kioo cha kufunzwa na watu wengine. Harmonize ni bonge la janti sasa hivi. Oya, yule dogo jana kanifurahisha sana.
Konde Boy.
Ah, anajua bana. Mwacheni bana, Makonde anajua mpaka anakela. Mimi mwenyewe yani mimi mwenyewe mimi mpaka ananikela sasa. Yeye anajua mpaka anakela. Unajua Mtu ukijua sana, mwisho wa siku hata mama yako baba yako anakuchukia. Anatamani kukufilisi. Sababu unakera sasa. Kila kitu unachoyo kwenye hii dunia, Makonde anajua. Afrika Mashariki na Kati, Makonde anawakimbiza kwenye kila kitu.
Afrika hii. Afrika Mashariki.
Anakimbiza nakwambia. Kuanzia huyo Mwambino wenu mpaka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, kote huko. Asia kote anafumua. Tumpe pointi zake 3. Harmonize chukua pointi 3 kutoka kwa Dingano. Hizi hapa. Safi kabisa.
Unampa kijana pointi 3.
3. Na jana amenichukulia pointi 3 Marekani 6. Akirudi hapa 9. Yaani sasa hivi kila anachokifanya nampa pointi 3. Kila anachokifanya nampa pointi 3. Mpaka tufikishe pointi 75 za kuchukua ligi kuu.
Kijana anasumbua walimu wake.
Sema wazee, mwalimu yuko wapi? Teacher ndo mwenyewe amejiita Teacher Konde.
Anasema kwamba call me number 1 Konde Boy.
Kumbe unaelewa eh? Basi waambie mafans tena. Ongea, ushaongea. Mpe point 3 mwamba. Mbona kama aibu? Mpe point 3 ulichokiongea ongea tena.
Hivyo hivyo.
Sasa je, nadhani mafans wameshaelewa.
Jamani mashabiki na wadau mbalimbali wa Harmonize, mmeonaje ubunifu wa Harmonize kuingia na katuni hapo? Kama nalichezesha chezesha hivi, lakini pia umeonaje harakati za Harmonize? Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye akipanda jukwaa anachangamsha kweli kweli jukwaa. Yaani jukwaa na yani
Sana. Linaamsha. Yaani kabla hajaamka yeye watu wanaamka. Wanaamsha pop. Si umeona jana?
Mzee wa singleagain anavuruga huyu.
Yuko na bonto, yuko na mic tu hivi. Wazungu wanalia kule. I'm single. Mimi mwenyewe nimeangalia nikasema huyu mtoto huyu. Oho. Tumuombe Mungu. Mungu mbariki huyu kijana endelee kupaa na mbariki na maadui zake wote. Fu. Acha tuongee ukweli. Makonde anajua. Yule makamu wa rais mwenyewe anafurahi kule Makonde alipofika.
Yule Kamala.
Amwambia ukimaliza njoo Ikulu. Au njoo nyumbani. Mwambie ndo amemkaribisha nani Ujerumani. Akimaliza hatua zake aende wakaongee kidogo na yule bi mkubwa. Unaelewa maana kuongea? Bahasha. Ya asante sana. Wewe unampongeza Harmonize mapua kama mimi. Toka lini unampongeza wewe Harmonize kuchukua tuzo ya msanii bora? Toka lini? Amekwepesha hii kiki ya kula za uso kule Ujerumani. Ndio maana ameanza na tuzo, sijui ameanza na Basata, sijui hapa mmefanya asilimia 100 kwa 100. Yeye ndio amewakanyaga Basata mpaka watukana. Leo nasema mmefanya ukweli, mmefanya 100 kwa 100, mmetenda haki. Akijana aliyotenda pale. Yes, ndio matukana. Kwa hiyo ndio kafundisha kazi. Alitakiwa azungumze, bosi wangu jana show imebuma jamani, wananchi tukae chini tujiulize kwa sababu gani huku tunasubiria majibu kutoka kwa Mwambino, awaambie hivyo. Yeye ameanza na nampost Harmonize. Toka lini Baba Levo na Harmonize? Lini, wapi na wapi?
Amempongeza kubeba tuzo.
Wapi na wapi? Kwani asingempongeza Zuchu na watu wengine?
Kwani Baba Levo kumpongeza Harmonize kuna shida?
Hatutaki sisi shobo. Amekimbia bomu lililolipuka Ujerumani, si ndio bana? Analisawazisha huko. Maana yani anaficha ile aibu ya kule ile. Tumeshaiona ile aibu na niko nawasubiri kwa hamu. Wamepigwa za uso.
Baba Levo anasema kwamba nikupe pongezi Harmonize, lakini pia nimpe pole Marioo.
Pole ya Marioo ya kinafiki, pongezi ya Harmonize ya kinafiki. Kuficha ukweli wa za uso za bosi wake Ujerumani. Full stop. Hamna kingine hapo.
Lakini muda mwingi sana Baba Levo amekuwa akicheza ama akisikiliza ngoma za Harmonize.
Kinafiki. Si ndio yale yale kama ya Chibaba, kila siku akiamka anamtukana Harmonize. Kila siku akiamka anamtukana Harmonize. Kila kukicha wewe ufanye shughuli yote kumtukana Harmonize. Sasa hivi sikapunguza. Nimemsikia mwanasheria sasa hivi naona Chibaba kapunguza kuongea. Kwa nini amepunguza kuongea? Mwambie aendelee kuongea. Ndio maana tumemwambia Nandy, Nandy kama kuongelewa ingekuwa unakufa Harmonize kasha, yani tumeshamzika muda.
Kama kuongelewa kuna kufa.
Yaani kama kuongelewa ingekuwa kifo, Makonde tumeshampeleka Chitoholi, tushamsahau. Lakini Makonde kila anavyozungumziwa anasimama, anapambana. Na kile kinaonekana sasa hivi anachopambania. Kwa hiyo naye Zuchu, calm down, waache ongee. Tushawazoea hao. Kwa Harmonize yuko Mwijaku peke yake.
Wewe hamtaki shobo nyinyi.
Ah ah. Oh, shona dingana anatoa shobo shobo za kinafiki. Mi sio mnafiki, mimi nishakwambia Team Konde, Team Konde. Mimi niko huku, niko huku. Naanzaje kufagilia mambo ya uchafu mimi? Ah, mimi unafiki sitaki.
Pendi unafiki.
Mimi nikipenda nimependa, nikiacha nimeacha. Ndio point yangu ya msingi. Baba Levo aache unafiki, azungumzie show ya bosi wake. Ni kitu gani kimebuma kule? Eti promoter, promoter, promoter. Wewe umeona promoter amepost chochote? Umeona promoter ameongea sorry? Au kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Kwa nini kaongea Mwambino? Katwa ulimi ulimi. Hamna cha kuongea. Kwanza anatamba Marekani hapa. Bado kivumbi na leo. Tunakiamsha leo tena. Mpaka tukirudi hapo tutatambua kwamba singleagain nyimbo aina gani. Wazungu wamecheza singleagain pale jana. Mmeona wote Wapi kwenye mitandao? Makonde ana katuni ile kama za Kariakoo pale. Amemvesha kilembo lembo nini fresh, maana mchumu, maana mshika hivi. Zile ndo idea ambazo zinatakiwa kufanyika mjini hapa. Uone ndio anatuambia show imebuma, sijui promoter kapita hivi, nani kasema hivi? Nani akuelewe wewe? Nenda hata kwenye kibao hicho cha watu watatu, piga show hapo hapo. Ndio uwezo wako. Unataka kufanana kina Wizkid kina Davido. Makonde kapiga show pale ba kajaza watu. Kachukua katuni lake kapiga piga nalo watu kibao. Wazungu wenyewe pale yani wanalia yani. Kwa kile kile kidogo alichokikusanya, inshallah Mwenyezi Mungu amempa. Mbaya tudanganya si Makonde sijui mbona Makonde hajadanganya, sijui show yangu imebuma, sijui kufanyaje. Mapromoter sasa wako vizuri, hawana longolongo.
Wamenyooka.
Weka mikeka yao Afrika sawa, ili kila msanii atakayemtaka wafanye naye kazi. Kwa nini promoter wa Ujerumani ajaribie kwa Mwambino? Muongo. Show imebuma. Wewe waaminisha watu kikubwa, kumbe muongo. Unawaongopea, unawadanganya. Show imebuma. Aache neno la promoter, aache. Na kila siku kwa nini wewe unaandamandama watu tu wamekuharibia? Wewe unasema show naandaa mwenyewe wewe. Si unavyosemaje? Show naandaa mwenyewe mimi. Show naandaa mwenyewe mimi. Hawana wote kunilipa hela. Haya huko show umeandaa mwenyewe, ameandaa promoter. Krishna. Rudi hapa hapa. Sasa safari sijui utarudi na Ferrari ya used uje kutudanganya kwamba umeenda kule umekiwasha. Sababu kakosa tuzo karudi hapa amechukua ile Rolls Royce zile ambayo kila siku inaharibika garage kwa kila siku. Amekosa huko safari hii imeboma. Atakuja na nini? Baskeli ya dhahabu. Atuongopee show tusisikie, tuangalie baskeli ya dhahabu. Show imeboma, lazima tuongee ukweli. Hivyo vitu vya kawaida tu.
Vipi unyamwezi wa Harmonize?
Kama kawaida ana bang.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.